Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nitazungumzia habari ya mahusiano. Dada, kaka yangu, mahusiano ni jambo la heri kama kuna upendo ndani yake. Tulio wengi leo hii tupo tupo tu kwa ajili ya kusogeza gurudumu mbele. Kwa nini unapoteza muda wako au muda wa wenzako? Unakuta dada kaoza, kakupenda, kabaki kutoa fursa tu, hata umwambie kuwa hapo ulipo si sahihi, hawezi elewa. Ni sawasawa unampigia mbuzi gitaa. Mwanamume ni mtu wa ajabu sana. Anaweza kuwa hakupendi, ila yupo na wewe kwa ajili ya kutimiza tamaa zake tu za kimwili. Anaweza hata kulia ukaamini kweli huyu ndo nilikuwa nampenda, kumbe yupo anayempenda, anamthamini na ndo ambaye amemweka akilini, ipo siku atamuoa. Nawe mwanamke, yupo mkaka anayekupenda ila madai yake, oh, sijui simpendi bana, mimi hata simuelewi elewi, kumbe ameoza. Unachochezewa na umeacha bahati ya ndoto ya ndoa yako. Mimi naamini mwanamume akikupenda ndoa itakuwa tamu. Wewe mwanamke utajifunza tu kumpenda kutokana na mapenzi yake kwako, ila usije ukajiogopea au ukajidanganya. Mwanamume atajifunza kukupenda, hicho sahau. Haijawahi tokea na haitotokea katika mwanaume. Cha kwanza kwao ni kutamani. Anaweza akawa amekutamani kutokana na umbo, nywele, sura na vinginevyo, ila akikupenda hapo umeula. Ng'ang'ania, ng'ang'ana mpaka mwisho. Huyo ni wako, wala hachomoi. Labda wewe ugeuke au huangaike na wanaume wengine. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata darasa lingine linalofuata. Asante na karibuni sana.